Mmoja baada ya mwingine, maseneta wateule walifululiza hadi kwenye majengo ya bunge, baadhi wakiwa wameandamana na familia zao, wake, waume na watoto. Ili shughuli za bunge la seneti kuanza rasmi, maseneta wateule walikula kiapo jinsi watakavyolitumikia taifa.
Mimi Onesimus Kipchumba Murkomen.
I, Ledama Olekina.
Aaron Kipkirui Cheruiyot.
Do swear in the name of the Almighty God that I'll bear true faith
and allegiance to the people and the Republic of Kenya.
Kwamba nitatii, nitaheshimu, nitahifadhi, nitalinda na nitaitetea hii katiba ya Jamhuri ya Kenya.
And that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of parliament.
So help me God.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kati ya maseneta 67, angalau 30 wamechaguliwa kwa mara ya kwanza bila kujumuisha wateule. Hii ina maana kuwa kuna idadi kubwa ambao walikuwa wanaketi rasmi kwa mara ya kwanza ndani ya kikao cha bunge la seneti. Baadhi walilazimika kukumbushwa sheria za bunge hili.
Nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa watu na Jamhuri ya Kenya na rais wangu William Samoei Ruto, kwamba nitatii.
Point of order, point of order.
And God bless this particular house.
Senator Raphael, I allowed you to continue speaking because it's your maiden speech, but we do not speak, we actually don't mix the languages. So if you choose to speak in Swahili, you go all out Kiswahili. If you choose English, you speak in English.
Ni safari iliyotoka mbali kuanzia kwa mchujo wa vyama, kampeni na uchaguzi wa kitaifa. Hii leo wabunge kwenye bunge hili la Senate wamepata kuapishwa, lakini swali ni je, watatekeleza wajibu wao kama walivyoahidi wananchi? Nikiripotia K24 toka bunge la Senate ni David Kagina.